Mi sipendi, nina stress masa, sitaki maneno mengi.
Inaitwaje? Ile umesema kile unapita inaimbwa inaitwaje? Ile wimbo ya
Ah, sipendi hivyo mimi. Niko na stress.
Hauna stress, tunakuja kukonsole. Sisi ndo role model.
Ma, niko na stress.
Mimi sipati trend.
Ulikuwa unataka?
Weka ngoma hiyo.
Asante kwa kunisalimia, lakini niko na stress, nitakupigia baadaye nikuambie kile kimenisumbua. Roho yangu inauma sana.
Weka ngoma ninataka. Nipe laptop.
Nitakupigia jioni.
Weka wacha waone.
Roho inaniuma sana. It's okay, nitakupigia. Ma nitakupigia nikueleze.
Shikamo.
Watu hawanipe. Unasalimiwa na Laura.
Namwambia shikamo na mirika yake. Mimi na marika.
Haina shida.
Wacha. Ongeza.
Haina shida. Nakupenda, nitakupigia.
Keti Tutamu co-host mtondogo.
Okay.
Mimi ndio PA wa Sandra. Bebe.
Yule mwanaume ni mnafiki sana. Sasa amepandisha msichana kwa hiyo live, anamtongoza kwa Kiingereza, maana mimi sijui kwa Kiingereza. Ah, dharau.
Bebe, unajua makosa moja ulifanya kuweka mapenzi yako hadharani kwenye mitandao. Elizi, hakuna mtu anamjua ule rasta, hakuna mtu anamjua.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
So I showed him the true me. And this is not the first time. And I'm not here to say sorry, I'm not here to beg, and I will not apologize to him. Go and tell him that I will not apologize. He should move on with his life, I move on with my life. I'm not his wife.
What happened yesterday? Like that sounds like something crazy happened. Did you fight on the on the live?
Let me tell you what happened. Me, I don't lie. Yesterday, people were writing drop, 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 drop. I was on that live, okay? And I told him, listen to your comment section, people, drop me. And then he said, okay, I will drop. And I told him, fuck you. And he dropped me. So what is the problem? I don't see any problem. Fuck you is normal.
I see, I see.
He said, I will drop you. And I said, fuck you, drop me. 50-50. That's it. And he dropped me. I opened my life, continued drinking and having a good time with my people. I kept music and I enjoyed my life. So what should I do?
That's good.
I cry because of that. Eh?
Social media is not easy, I beg.
Yeah. I will not cry because of that.
But
And then to make things worse, he comes on my WhatsApp when I was having a peaceful night, relaxing. He sent me picture of a girl called, I don't know, Lipsy, Limpsy, I don't know. Eh? This girl was tagging him on my videos with my ex, tagging this guy on those videos. I wrote to him, what should I do with this information? Is it a mistake to write that? I only said, what should I do with this screenshot? What should I do with this screenshot? Okay, this lady tagged you. Should I cry? Should I kill myself? Because why are you sending me those screenshots? I know what happened in my past. I know. I know what I did. So why are you tagging? Why are you sending it to me? For what? So I came, I saw you on live. I wanted to say hi to you. And then I went on my account, deleted our videos with that guy. Because I'm not a content creator. I don't post people. I was stupid to post somebody. I don't post people. Okay? I deleted because I want to move on with my life. If I move on, I delete people from my past and forget about them. So I deleted. And now I'm moving on with my life. Moving on with my life doesn't mean I'm going to another guy. Meaning I want to have peace and enjoy my life. That's it.
And even my exes, I delete their videos on my phone because I don't need to see them. So because he's sending me those screenshots, what is he trying to show me? What is he trying to say? Nothing.
He didn't say nothing after sending it. Like, oh, this is how you.
I asked him, why are you sending me this screenshot? For what? For what? Because somebody tagged you on my video with my exes. So what should I do? Is that bad to ask you what should I do? Loving somebody is not enough. Love is not enough. Love is not enough. That is what I'm trying to tell you, Bimwas. It is not enough. So because I love him, I should not move on with my life. Nime delete video huko, nisha delete. Mwambieni pia yeye aka delete and block. I forget him, he forgets about me. That's it. Of course, huoni makosa yake eti? Hana makosa, ndo maanake nataka kumwacha, maanake mimi niko toxic for him. You should look for a better person because I'm not a better person to him. So you should look for, if you are not best for that person, leave. Sasa ndo nimeondoka. I left because I'm not perfect. What is the problem? I am announcing officially, I am done. And there's nothing you people will do about it. Nothing. I have decided to end this thing. I am done. Finito. Tell him to move on with his life. I will move on with my life. Yeah.
Don't worry, Sandra.
Sahi,
It's a beautiful morning and you're going to chase peace. You're going to be happy. You're going to have a good day and not worry about all of this since yesterday, you know?
Yeah.
Exactly. That's what I'm talking about. I used to go, You call your ex?
Ati mapenzi mavi. Ati mapenzi mavi. You will regret one day. I cannot regret. Mi nimeolewa. Ni regret nini? Ati I will regret one day. Habibi, go and date him. So that you cannot regret. Habibi, you should date that man. Go and date Kati because you are perfect for him. Niliwaambia support me until Valentine. Valentine is over. Finished. Mi msiniambie by the way, this bullshit. You could open your life and talk about it. Sio hapa. I will talk it to any platform I want. And this is my friend's platform and I will speak about whatever I want to speak. You think he doesn't know what is going on? We talk on WhatsApp, yes. I told him everything. Sasa nikufe. Me because I'm going to Nigeria, Lagos. Yeah. Niliwaambia munisupport mpaka aliye sasa akilia mimi nitakufa. Nyamuni, kumbe you people don't know who I am, by the way.
Hosanna.
Mwambia ni huyo mwanaume wenu na anitoe hizo video za matakataka kwa video zake, asini pin pin.
Omo. Sandra, you have vexed for too long today. You need to be happy now.
Oh, yeah. You know, I just woke up. Alafu, you know, I'm on my period, so I have mood swings. I'm emotional sometimes, you know.
Yeah. Yeah, you need to calm down.
And I don't want somebody to stress my
Why did
No.
Swahili that I don't understand. Ninguna penda sini.
Oh my God. No, guys, I think people don't know me. I cannot go back. I can never go back. Oh. It's already too late. Oh.
Because no, it don't make sense. Oh.
Yeah. I can never go back. Oh. It's already too late though.
But now, what if Sandra wants to ask you a question, right?
Acha nikunywe Coca-Cola.
What if he realizes his mistake, or he realizes in this case, like there are things that were done without proper understanding on how the other person will take it. What if he sees it and say, "Oh, hey, listen, I'm sorry. I shouldn't have dropped you. I should have maybe messaged you or called you and all." Because people learn every day. And he calls you and he's like, "Oh, I'm sorry. I'm really sorry for doing things to please the other people and not caring how you feel. And I'm sorry that I hurt your feelings." And he wants you guys to be back. Would you say no still?
I will answer you that with a song. I can never go back. Oh. It's already too late. I have my eyes on somebody else. That is the problem. Me, I'm a shower. There's somebody I want.
It is fine.
My eyes is with somebody. I saw somebody else. So now, what should I do? Kill myself?
Are you doing it because you saw somebody else? Are you not going back because you saw somebody else?
He has somebody else and I have somebody else. That's it. I moved on. He moved on.
Wahala, e dey fine. Palava, e could get you.
Wahala, don't come on.
No, I swear I don't chop many things. My belly is full.
I'm for real. I'm just tired. I don't want this again. Because it's on and off, on and off.
Don't worry,
I'm just tired. My heart, my mind, everything is tired. I don't need this anymore.
Life is a roller coaster. Sometimes it's high, sometimes it's low. But guess what? When you get the dynamics of the flow,
And life is too short. You need to do what makes you happy. If you feel like knocking 50 people in one day, do it. If I feel like leaving somebody, I will leave you. I'm not supposed to stick beside you. I'm not your mother to stick beside you forever.
Don't you want to marry forever, Sandra?
I'm already married. Don't come on. Na, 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 na. Na, na, na. Ui.
You go bow for the result, oh. Nothing to discuss, oh. Another win by default, without any doubt.
Na huyu si shemeji yenu, ni rafiki yangu. Shemeji yenu nitawaonesha leo usiku.
Me take your insult, oh. No, my industry they talk. Put my life into my job, and I know I'm in trouble. Manipulate my love, oh. I know holy.
Ati
And I know
na utajua rafiki zako watafurahia. Sasa ukifurahia hiyo ni shida yangu. Mimi niko na bwana, niko kwa ndoa. Sio huyu. Ah. Si mimi
Don't come. Sandra, you wake up this morning, they serve breakfast.
Me, I don't chop breakfast. He's the one who chopped breakfast. Me, I eat lunch and dinner.
Yeah, you're the one that served the breakfast now.
That's my talent.
Bye bye yo to the love of my life. And be like, may we not chop breakfast on a Monday morning in Jesus' name. Shout amen. I don't know, TikTok has just been very dull these days. Sandra, did you sleep?
Peacefully.
How long?
I don't sleep for long because only the poor sleep for long.
Which kind of again now? Which kind
The poor and the wicked. I'm not a wicked person. I'm a good girl.
Yeah, the wicked does not sleep at night. That's what they say. That's what I know. That they say no sleep in the wicked.
Ati huyu zi. Sasa siwezi kuwa na rafiki. This is my friend. Ni rafiki yangu.
Who is that? Your friends are in the comment.
Yeah. Niliamka 5 kakupata live. Mi hata sijui nililala saa ngapi, hata sijui nilizima live. I don't know.
I beg you, may una no blame you. Eh?
And if anything happens to Kati, we will blame this guy.
Ah, wetin I do now? I beg you, no blame you. Ah,
Nililala saa ngapi mimi?
Wetin I do? How do I say what did I do in Swahili?
Nimefanya nini?
Nimefanya nini?
Kwani guys, nilala 6 babe.
Nimefanya nini?
Oh no. 6.
Ah, what's making you smile like that? Give me gist now.
Ulitusimwakia Jennifer na Biggie. It's normal. People are so funny. Oh no. Sandra umedecide utaki to rest hata 2026. No. Wait. Huyu ni mtu najua ma. Suitcase ziko standby. Si huyu, tunaenda kwa mtu mwingine nitawaonesha yu hata live. Ako tu hapa Germany, ni jirani yangu. Leo ananipeleka kuvuta shisha. So nitaingia live alafu niwaoneshe kidogo kwa kamera pufu haraka haraka mumuone. Ondo shemeji yenu mpya. Guys, tuna move. Sasa una boss siku hizi na unanifuatafuata, mbona unanifuatafuata? Kama na mbona unanifuatafuata wewe? Anakaa King Master. Ati very nice.
What is happening?
Ati uko na Sandra kwa stranger kuna jambo. Guys, wallahi tena hakuna kitu. Hata wewe Sandra tutakuruka. Imagine na mwezi niruka. Nilikuwa na Berlin juzi mpenzi. Mbona kunisalimia babe?
What's happening, Sandra? Why are you laughing now?
You remember the food I cooked yesterday? Who is calling me?
Yeah.
My sister. Nitamshikia baadaye because anataka kuniuliza. See, my sister is worried. I think this man called my sister. I don't know.
Yeah, pick and hear what your sister have to say.
You remember the food I cooked yesterday? Imagine I ate in the morning.
All of it. And now I want to cook again. You saw the way it was amazing. You saw it. You saw the video?
You are chopping life.
Yeah. Ati food again.
Wetin dey sup? What's happening?
Nothing. These people are funny. Oh. You know, so let me tell you something about Kenyans. Eh? They will abuse me tomorrow, today, tomorrow they will love me. So let me call my sister a minute. I don't mute.
Okay.
It's okay because my sister, I think this man called my sister, so I have to make everything on public. Yeah.
Wait, you're going to call your sister on public?
Hello, baby. Poa. Uko aje? So umeona hiyo recap? Wacha nikwambie, wacha nikwambie. Mimi, you know me, I say the truth. Yeah. Wacha nikwambie babe. Huyu jamaa nilienda kwa live yake kama guest, unajua. Watu wakamwambia drop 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 drop, okay? Mi nikaanza kusoma hizo comments. Sasa namdea. Maanake si nilimwambia sitaki ujinga yake kuni drop kama niko live. Nikamwambia you want to drop me because they are saying you drop me. Okay, drop me. Uliona? Mi sidanganyi, naongea facts. Nikamwambia drop me basi. Akaniambia okay, I will drop you. Nikamwambia fuck you. Umeona pia hapo? Nikamwambia fuck you. Akani drop. Sasa nimekosea wapi? Sasa mimi nishamwacha, mwambie akikupigia mwambie anikome, nishamwacha, nisha delete zile video zake kwa account yangu. Mimi sijai post mwanaume, sio shida zangu. Sina. Kwanza mimi nilikuwa zuzu kupost mwanaume, nilikuwa nimerogwa. Nimerudi back kwa senses zangu. Ainihusu. Alafu acha nikwambie, nimesahau. Nakumbuka kuna hii time before nifungue live yangu, alikuwa live yake. Mimi sijui kama alikuwa ananizoom, mimi sijui, baadaye watu wakaniambia ananizoom. Yeye alikuwa anaongea kwa live yake akisema ati ati Nampenda lakini sometimes, so akaanza kuelezea watu historia, ikanikasirisha.
Big up, bro. What's good?
Why are you telling people about me? Akawa anaelezea watu historia, na mimi nikafungua live yangu nikaambia watu mwambie akimaliza kuongea apumzike. Baby, nikaeka ego kando, unanijua mimi si beg. Nikaeka ego kando, nikarudi kwa live nikamwambia pole, I'm sorry, nakupenda. Unaona? Alafu nikakasirika, manake nilivyomwambia pole akawa ni kama nafura kichwa. Nikalipuka, nikamwambia kwenda huko, kwani nitakubembeleza mpaka kesho? Wewe mamangu, bwanangu mwenyewe unanisikiaga simbembelezi, nisembeleze boyfriend. Na nishakubembeleza, unataka kubembelezeka. Sasa nitakubembeleza mara ngapi? Mimi ni baby girl. Nimemtoa huko. Ah. Alafu nikamtext nikamwambia, oh, so unani drop kwa sababu watu wanakuambia uni drop. Ati no, it's okay, nimekudrop kwa sababu people were telling me to drop you na I was protecting you. Baby, unani protect nini? Unani protect na mimi niko na live yangu, naweza fungua live, niko nimelewa, naweza fungua live nikafanya vituko kwa live yangu. Nimechoka baby, all in all I want to say the truth. Nilikuwa natafuta tu siku tukosane na siku imefika, nimechoka. Nilikwambia, si nilikwambia? Aki nimechoka. Mi sipendi kukuwa na mwanaume hata mwezi mbili na sipendi, napenda kukuwa na mtu mwingine, nimechoka. Namwombea apate mtu mzuri. Watu wanasema mimi ni mbaya, sasa namwombea apate mtu mzuri. Amenipigia nikiwa live na Frank nikakata. Namwombea apate mtu mzuri. Mi ni mbaya, mi ni shetani, aniache na ushetani wangu baby, I'm tired. Sasa nifanyeje? Ukikuwa mbaya unafaa uachane na huyo mtu, a move on, right? Ati?
Mbona pia ingine Geoffrey akina nani? Mbona akina huyu nani? Akina Mwakio wameishi Geoffrey. Nani alileta Geoffrey?
Mwakio, unaona nikiongea kitu? Of course. Of course. I'm busy. Niko na mambo yangu baby. Yeah. Niko na mambo yangu. Na mambo yangu mengi nafanya. Nimalize kunyesha nirudi zangu Ramadhani zangu. Na huyu mwanaume nitafunga hata kama nimekosana naye, simtaki. Hiyo ndio kitu nakwambia, simtaki baby. Nimechoka. Unajua watu wa live wanaona tu ile sekta ya live, hawajui behind hiyo live nini na nikiwaambia watu watashtuka. Sitaki, akikupigia mwambie nimesema sitaki, simtaki. Baby nimechoka. Wala haki ya Mungu nasikia nimechoka roho yangu. Unanijua vizuri. Nimechoka. Sitaki hii mapenzi tena. Oh my goodness, I am tired. Nataka freedom, mimi napenda kufanya mambo yangu. Hii kukaa kwa ndoa, huwezi enda out, huwezi kunywa, huwezi meet watu, imenichokesha, sitaki. Ah, nimechoka baby. Nataka kurudi kwa ule ex wangu ule dem. Hii wiki hayuko kazi, naenda kwake nipike jollof rice. Naenda Nigeria sasa hii. Ah. Ati nimesoma comment sahi, kuna mtu anasema ati Katie said he supports me. Baby, anani support nini? Unaona huu mwanaume venye anaongea vibaya, nitamtusi. Anani support nini? Ashanitumia hata shilingi moja mpaka aseme anani support. You know, it's the truth because aliongea jana vitu vingi. Baby, si mimi ni moderator, niko na ile live recap. Na sina account yake kwa simu yangu. Naweza rudi kwa hizo live nikazi hizo clip nikazi save zote. Alafu nimesahau kukwambia, amenitumia screenshot, mimi nilikuwa nimelala, nimeona asubuhi nilivyoamka. Amenitumia screenshot, kuna dem anaitwa sijui Limp sijui whatever. Huyo dem amemtag kwa video zangu za ule ex wangu ule wa BMW. Amemtag huko nikiwa na ule mzungu ule driver. Akamtag huko, akanitumia, nikamuuliza unanitumia ndio inisaidie nini kwa maisha yangu, like ita add nini ama itapunguza nini? Mbona anitumie saa hizi? Jana before tukuingize kwa call alikwambia nini? Sandra has distanced herself from me. Niliji distance 2 days, 3 days. Nilikuwa siongee na huyu kijana, alikwambia. Na watu kwa live hawakujua. Kwa live yake napanda nacheka, lakini kwa WhatsApp hatuongee, sitaki kuongea naye. Sasa hiyo hata 3 days ndio simuongeleshe, alafu nataka aende akadate watu wengine, aniache. Ah, mwambie aniache, ukiachwa unaachika. Mwambie akubali kuachwa, simtaki tena. I am tired. Usinifuate fate mimi. Baby simtaki. Simtaki kwa sababu Amenionyesha madharau nyingi kwa live na mimi jana ikabidi nimemuonesha madharau. Nimekuonyesha dharau siku moja unakasirika. Wewe umenionyesha madharau siku tatu. Hii si mara ya kwanza kuni drop. Unakumbuka the first time? Si nilikwambia ile siku nikiwa hotelini kule. Ile Friday ulipokuwa huko, ile siku ya Friday alafu Saturday Valentine. Alini drop. Si nilikwambia? Before niende kwa ule mzungu, si alini drop, nikakasirika nikaenda kwa mzungu, akanibembeleza nikaenda kwake. But nilikuwa nisiende kwake. Baby alini drop hiyo siku, si umuulize. Before Valentine alini drop. Watu walimwambia drop drop, akani drop. Ili tukakosana, akaniambia atakuwa anani protect. Hiyo ndo kazi yake. Kuni protect ni kuni drop. Alafu akini drop anaendelea kuongea unafiki. Akaja akasema yeye amepata maadui juu yangu. Sisahau hizo vitu. So mimi sina feelings. Baby, hizo vitu ziko kwa roho yangu na zimenichokesha roho yangu na nimechoka. Manake amepata maadui through me, aniache. Manake mimi ni msichana mbaya, aniache. I'm a bad girl. I am a savage. I'm the worst person amewahi meet kwa maisha yake. Then leave me alone. If I am bad, why are you still here? Go. Release me. Yeah. Mimi baby, let me tell you, I don't care watu wakiandika sijui mi ni mbaya, sina respect, sina nini. Mi ni mrespect nini? Yeye ameni respect. Kama mimi you know, people need to understand something. If I am a bad person, then leave me alone. Why are you still there? Leave me. Sijui kama unanielewa. I am bad. I admit I am very bad. I am the worst person in this life. Basi niache. Usitake kuniongelelea the 24/7. Niache na ubaya wangu, niishi na maisha yangu. That's it. Sijui kama unanielewa. Jana mimi nilikuwa naenda club. Akaniambia nikalishe matako kwa hii nyumba nisitoke. Mimi sijaambia na mwanaume nikae na nikakaa. Nikakaa. Na hiyo maisha sipendi. Yeah.
Almost Sandra, you see the call.
Yeah. Okay, my love. Nakupenda pia. Mi nataka niamke ni freshen up. Naenda na bwanangu kazini kwake kuchukua barua fulani nirudi. Na huyo ex wangu mwenye ametumwa video ametagiwa huko. Si ametagiwa huko kijana nikiwa na ule ex wangu. Nampigia aje anichukue nipeleke shisha bar nikavute shisha. Leo naenda na ex wangu. Usinamjua baby ule ukakuja kwake ile siku. Naenda aje ni pick nikavute shisha. Juu ameniona live ameshachoka. Nikamueleze mashida zangu. Eh, huyo ex wangu anakuwaga machua. Anakushaimwona na hizi nonsense. Na anajua mimi niko na vituko. Kwanza anajua niko na mara ngapi namuongeleshaga venye nataka na bado ananiambia it's okay. Because baby nilikuwa nimelewa. Nidu nikufe. Nimeadmit nilimuongelesha vibaya jana na ndo nimechoka, simtaki tena, nimemwacha. Nimeadmit I was wrong na nataka kumove on. Kuna dhambi? Hata akikupigia mwambie Sandra amesema ameadmit amekukosea lakini hataki tena. What's the problem? What's the problem? Hata akija kusema pole sitaki pole. Pole ya nini? Sitaki. Because sitaki. Nimechoka. Si unanijua nimechoka. Aki, oh my God, nimechoka. Nimechoka. Si ati nimepata mtu mwingine but nimechoka. Sitaki tu, now feel like it's too much. Hata nitamuua. Sasa venye nitamuua, acha tu niachane naye. Wacha ni focus na mambo yangu mengine baby.
Sandra, you see the on call?
Ongea baby so.
Can you hear me, Sandra?
Okay. Yeah, I was on call.
Oh, are you still on the call or you're done?
I'm done.
Yeah, I'm jumping off real quick, but I'll be back later on.
Okay.
Yeah.
Yoga kikwani.
But you need to calm down, like just calm down and no stress yourself. You did cry?
No, I'm laughing. This is how I laugh.
Oh, okay. But just calm down and I know you guys figure out your stuff. Just give it time. You're still on fire right now. Just
Time for what?
Yes, now you guys will figure it out. You guys will understand each other. Like I said, it's just a matter of, it's a misunderstanding and
Between who and who?
You and him now.
Who is him?
Kati.
You want me to block you?
You want to block me?
Because I don't need any advice. I already advised myself the whole night. I know what is right for me, what is wrong for me.
Yeah,
I know what I want.
I get it. Don't worry. I'll talk to you later.
And let me tell you, I don't know if it's normal, but let me explain myself. I am this kind of a person. When I'm tired, I'm tired. When I'm done, I'm done. I don't know if it's normal. Maybe they use juju on me, but me, I feel like I'm just done. Guys, I can't explain in English, but yani nimechoka. Sijui kama mnanielewa. You guys need to understand.
We'll remove the
Nasikia nimechoka. Yani mi ni mtu, I don't know, but nimechoka. I don't know if I'm the problem. I think I'm the problem, but I'm tired. I can't. Like me having these small, small boys is not my thing.
Like when you calm down, don't worry yourself. Just calm down first.
No, I'm already relaxed, but I'm just saying, like, do you know why I'm tired? Because I love being in control. And if somebody controls me, I get tired. And yani, pooh, in short, if I do something wrong to you, when you tell me that I'm wrong, I will admit my mistakes and I will leave you. Because I don't know how to beg. I don't know how to simp. It's not my thing.
I mean, if there's love now, it's not simping anymore. If there's love, it's like, oh, I understand I made a mistake.
I think you don't understand my English. I am done. Okay? Yes, Flora, you are very right. Very right. Whatever you write is the truth. Yes, Flora. I don't need that love. I'm loved back at home. My family loves me. Okay? I don't need love from the I don't need. Yeah.
Sandra, I need to go and do something. Catch up later.
Okay. Bye.
Bye. Take care. All right, guys. See y'all.
Umekula?
Nikikula nitahara, naogopa kuhara.
Leo nendeni kwa Maxine mkanywe. Bila shaka.
Wala inaenda huko. Si nimeongea naye, ameniambia kutoka kazi atanipigia.
Mimi siendi kesho, kesho siko kazi. Lakini turudi masaa ngapi hivi? Ona bebe.
Si twende pamoja ama?
Lakini masaa 5, saa 5, saa 5 si turudi, maanake tutaongea inbox. Nitakuja tuende tukae huko kidogo.
Ah, wewe unaniambia utaenda mimi.
Wallahi wallahi mimi bwana mimi si mrongo. Kwanza watukana hawa watu wanasema mimi ni mwanaume.
Huyu ni transgender.
Hii sauti yangu inanisaidiaga sana.
Nendeni mkaambia huyu mwanaume awa unblock. Everybody that I blocked kwa hiyo platform, mwambieni awa unblock. Muende mkamwambie venye mimi am a wicked person. Alafu awatombe sasa.
Kwani
Kila mtu mpaka atombwe na huyu mwanaume.
bebe, kwani ulikuwa moderator huko?
That will make me happy.
Ulikuwa moderator huko, ulikuwa na block watu.
Si nilikuwa niko kwa relationship, sasa nimetoka kwa relationship. Sitaki ndoa.
Tutahangaika beli.
Mi niko na bwanangu hapa tunapigana. Sasa amesema atanipiga kofi na mimi nikamwambia nitakupiga ngumi, it's normal. Mi napenda mapenzi kama haya, si mapenzi ya kuja kudhalilishana kwa live private.
Kuna mtu anauliza kama wa unfollow.
Siwezi, manake nataka ni post mwanaume aone. Ni mwanfollow. Si nimetoa video zake kwani hamuoni jamani?
Watu wako hapo wanasema waende, ati wanangoja uwaambie waende wakamunfollow.
Hamuoni sija video zake nimezitoa zote hapo.
Wanasema wale huko, sio wewe.
Nimejipost mwenyewe.
Wale wanasema wanangoja tu uwaambie wakamunfollow.
Mumfollow, msimfollow, mtajua wenyewe. Mi sipo. Mi nishaondoka, niko kwengine sasa. Akili yangu inafikiria kwenda usiku, kwenda kuenjoy.
Tuende kwa majini huko.
Sasa nifanyeje? For example.
Lakini naogopa pombe. Twende tukae huko mpaka saa 3.
Kwanza mimi sipendi mwanaume ambaye anapost wanawake kwa live video zake. Wacha sasa nigeuke.
Lakini ni ukweli baby.
Kwa nini apost wanawake? Kwa umenimeet, watoe hao wanawake. Mbona bado wanawake wapo?
Haya, twende kwenye TikTok yako na wewe. Fungua. Fungua na wewe yako tuangalie umepost. Sandra ongea mama, ongea. Ongea, mwanaume asifanyeje?
Asiposti wanawake. Pia mimi niko na content. Okay, hiyo ni content yake. Na mimi content yangu ni kuja live na wanaume. What how about that?
Umesema tuje huko. Sio tumeniambia tuje huko tu. Haya, fungua simu yako na wewe unapost wanawake. Unajua sisi influencer, mtu asicheze na ma-influencer, sisi ma-influencer. Mimi best friend yangu ni influencer. Mimi natembea na ma celebrities. Fungua TikTok. Nenda peke yako.
Anaposti wanawake na mimi naposti wanaume. Naenda live na wanaume. Ipo shido.
Ati wanasema upigie babu amchenge.
Yule naye sina time ya kumroga. I'm busy. Nataka mzungu aje akae hapa tuongee mambo mawili matatu, aniambie ameamuaje kwa hii maisha because nataka kuondoka.
Sasa mzungu amekosa nini ya Rabbi?
Si hasira zangu lazima nimweke.
Ah ah.
Juu nifanyeje? Kwanza ngoja niangalie kama amenitoa profile.
Yo.
Subiri.
Fungua TikTok. Mbona kupost wanawake?
Mzungu atajua mimi si mama yake.
Sasa hasira
Nitamtusi mpaka ajue mimi anikome hata huyo mzungu simtaki pia.
mzungu anapelekewa jamani.
Hadi hata nifukuze huyo mzungu akwende huko na magasia zake simtaki. Sasa nimechoka. Kwani yeye pia nani huyo mzungu mwenyewe? Mimi nafikiri nabembeleza mpaka wazungu.
Two.
Kwanza nipige ule mzungu wangu ule polisi. Kuna mtu nataka nimshtaki.
Thanks. Kuna mtu
Coming back to me.
okay, back to yaani mtu kuna mtu ananiuliza kama niko single baby, nijibie.
Huyu ni kama mimi, huyu ni role model wangu. Ya, mimi niko na collection na vitabu lakini sina time ya kusoma. Hizi za bwanangu. Mimi nisome mimi vitabu hata sijui hata kuandika. Mimi nina vitabu mpaka pale.
Na sauti mama, sauti sexy ya kutoa nyoka pangoni. Sauti kwanza nikilewa ndo inapendeza. Oe, utafungua TikTok yako, amesema kuna kupost wanawake. Fungua,
Mpige kofi.
fungua ama tutakosana humu ndani.
Mpige hata ngumi.
Fungua.
Sandra wamekwambia unipeane jamaa.
My body count is one. Bwanangu peke yake. Wewe kama una 425 body counts, that's your problem. My body count is one. Na kama una evidence nimetombwa na watu wengi, waambie waje wapange laini waseme walinitomba lini na ni saa ngapi na wapi.
Body count ndio nini? Mimi hata sijui hiyo kitu. Maybe kama uko serious unakuja hizi sehemu utuambie. Unakuja saa ngapi akitoka kazini?
Aya, kuchukua ufunguo kazini atanipata kwake nimetulia.
Eh. Na ukianguka kwa mashimo. Na siku moja uteleze tu useme nilisema baby nakuua. Yo, mimi najua utaelewa siku nyingine useme Dora alisema unafanya kwa ofisi. Utaenda kuteleza ujikute kwa trench.
I'm outside. Nashuka mbio hata na dera.
Maskini. Lakini bado anakumind.
Angalia huyu anasema wenzetu wanapewa vitu za maana, nyie mnapewa pombe mnaringa. Sisi tuko na vitu vya maana, tushamaliza vitu vya maana, tushajenga, tushanunua magari.
Pia tu na
Sasa hivi pesa zetu ni za kukunywa pombe. Wewe ndio umeanza kujenga saizi, umefika 55 years unaanza kujenga sasa hivi. Ushafika menopause, ushamaliza. Uzazi ushazaa, ndio unaanza kujenga. Sisi tushamaliza, tushamiliki vibabu, tushamiliki vibenteni, tushachoka. Sasa hivi tuna enjoy. Tunaonga tu. Kazi yetu ni kuhonga, tunaonga, tunaonga. Hata nataka baba yako ni muonge, awafunze kwa hiyo kiwanja, anipe hiyo kiwanja. How about it? Si tunaonga tu. Sisi tuliinvest tukiwa watoto wadogo. Wewe umena invest ukiwa mzee 55. Ukimaliza kujenga next year unakufa. Uingie hata kwa hiyo nyumba utaingia kama umezikwa. Ah. Sisi tumejenga tunaingia. Tupo watoto wadogo, watoto wa 2000.
Saa hizi tunafanya, saa hizi tunahonga.
Wewe je? Mimi naonga. Mimi kazi yangu ni kuonga. Nafuliza, boro left right center. Maisha inasonga.
Kuna joto.
Sasa nifanyeje? Nikufe?
Unaambiwa imetosha. Yaani hao watu wako wamekuzoea.
Ah.
Na wanakupenda.
Mzungu naye kwani amki? Si hata amke anipike mayai.
Mama, si uende tu jikoni upike.
Ah, natetemeka siwezi.
Unakumbuka siku ile nilipikia mayai zikamwagika.
Ah, wewe mwanaume anitaki.
Ukakuja nikaona rolata, ukaona rol shule ya mother in law, humjui, hujamuona. Mother in law amenikubali, sijui alikuwa mzee ama alikuwa nilijiumba mimi. Nilijiumba. Nimekosea baby. Niwekee Tobina.
Ah, baby wewe sasa.
Mimi sasa niko na wapi kopo langu? Mimi nilijiumba.
Ah.
Watu, mimi maisha yangu watu wameni blackmail tangu niko mtoto mdogo shuleni kwa sababu ni vile niliumbwa. Sasa nifanyeje?
Ah, baby nimelewa sana jana mpaka na mwana matako.
Kwani pombe ulikuwa unakunywa matakoni baby?
Mimi wangekunywa sana na mwana matako, sijui kama ni acha nikunywe dawa.
Siwezi tumia yote, moja haina nguvu. Endeni mgoogle.
When you call for me.
Yaani ungekuwa na sauti ya kuimba kwaya.
Mbona sioni dawa yangu?
Kuna wengine wananitukana na wameumbwa pia, wengine matiti moja kubwa, matiti moja ndogo, mguu mmoja fupi, yani wanafikiria wako perfect.
Baby, acha nikunywe dawa zangu za ukimwi.
Usahau za akili baby. Munitumie
When you talk to me, when you talk to me.
baby, sauti ya kuimba naye huna. Kama
Nani kunywa dawa zangu za ukimwi. Wow, hapa na glow.
dawa na pombe baby.
Lazima hizi hapa.
Hizo ibuprofen.
Za ukimwi baby.
Sandra anasema dawa zake za ukimwi.
Unakunywa dawa za nini baby?
Mama. Baby.
Mm? Unakunywa dawa za nini?
Bwanangu ameniweka wallpaper bwanangu.
Mm? Ulikuwa mdogo.
Hii ndio ile time alini meet. Imagine ako na picha since we met.
Ulikuwa kadogo.
Sana.
Yaani ulikuwa bado hujaenda Taki kuweka matiti.
Bwanangu huyo. Nilikuwa sijaweka matiti, nilikuwa sijaanza kunywa pombe, nilikuwa sijaanza kuwa mwenda wazimu, nilikuwa sijakuwa fit.
Pombe umeanza kunywa Ulaya, Sandra?
Mimi nimeanza kunywa pombe kwa hii nyumba. Hii nyumba ina pombe nikaa nashangaa hizi ni nini?
Lakini kusema kweli hiyo nyumba ina pombe. Ye.
Unajua watu wanaona mimi ati huyu atafukuzwa na bwanake juu ni mlevi. Maybe waambie hii nyumba yangu venye ina pombe.
Ile nyumba ina pombe.
Hakuna pombe sina.
Siku tumeingia huko na tekila mbili zikaisha. Akaniambia tulia. Akapika somersault huku tembea ulifly.
Nikigeuka hivi pombe ziko hapa. Huyu mwanaume ananunulia pombe nashangaa what's going on. Ah. Mimi nina baa hapa kwa nyumba sasa.
Unajua huku tembea ukienda kuchukua pombe uli na ujue Rasta alikuwa. Ukaletea Rasta pombe ingine iko kwa box, mimi ukaniletea.
Rasta alikunywa Glen.
Ehe, Glenfiddich sijui ama Glenfiddich.
Hiyo.
Mimi sipendi pombe.
Akija kwa hii nyumba yangu lazima nimpe Glen. So unajua yule ni boyfriend wangu. Lazima nimtreat na adabu.
Ah, kwa heri. Kuna mwenye anauza bedsheet.
Ah, mimi nalala chini, bedsheet za nini?
Yo, wewe tushtue kama unatoka tuje, wallahi bilahi nakuapia nakuja.
Tunaenda matwende. Baby, leo usipokuja utakuwa umenikosea.
Swear ona, wallahi, lakini mapema, yaani kama saa 10, saa 11 ndo kivurugike mpaka saa 5.
Sasa mimi nitalala huko.
We can be friends, but you know me, I have a problem.
Hakuna friends, usitaki uongeze marafiki, mimi ndo rafiki yako peke yake.
Okay, I don't want. Tena msinifollow. Funga follow hapo, wasinifollow.
Baby, soma hiyo comment. Ati walisema nalala kwa kiti, hebu wajibu.
Sasa bora ulale, hata kulala kwa kiti kwa kona kama umesimama kama jamvi.
Wajibu baby, mimi nikiongea
Sasa tuwajibu tuna si kwa kiti baby, unalala kwa kona umesimama kama jamvi.
walisema mzungu ameniacha. Wajibu, mimi nimechoka. Wewe wajibu tu.
Baby uliachwa huko kwa Haim. Una hapo
Mimi kwanza naishi kwa barabara, mimi ni Auslander, napitia magumu.
uko kwa Haimu
Bwanangu aliniacha guys.
na unalala kwa kona kama jamvi.
Na nalala kwa kona kama nyoka.
Jamvi, unajua jamvi?
Na depression. Na kunywa pombe ndo nifichie aibu. Sina makao, sina hata hapa niko kwa watu nimestiriwa.
Bye.
Wameniambia niondoke maana jana nimepiga nduru usiku. Sasa hii ndo inaenda kulala kwa rafiki yangu.
Na jina kwa mlango inasoma nani? Wasikusumbue.
Hata sina jina mi kwa mlango, mi hata sina address.
Unaingilia kwa dirisha?
Mi naingia kwa dirisha of course. Sina address. Ngo.
Unalala kwa kona kama jamvi.
Sasa nifanyeje?
Eh, usiwa No,
Ni waprove nini sasa? What do you want me to prove? Nothing.
you don't prove anybody. Watu tunasikiza ngoma za mahaba polepole na shida zetu. Wallahi kama
Mimi nangoja bwanangu aje hapa sitting room tusikize ngoma, sasa nifanye nini?
ona na mapema kama saa 11 mwisho,
Saa 11 ndo sawa.
saa 5
Baby, wine sio nzuri. Jana nimekunywa wine na mwana kichwa.
Eh, ndo nakwambia chana hiyo vitu ya kipumbavu. Tuko na wings tuweke kwa oven, tutakufa njaa.
Kamera
Ako bitter but mimi
Nitumie lion.
Mimi nina maisha yangu guys. By the way, mbona mnapenda kuhangaika na maisha ya watu? Venye mi naishi mbona inawasumbua watu wengine? Mi si dada yako. Mi nikikufa leo mamangu ndo atalia, maisha isonge. Nyinyi mtalia leo, kesho mtakuwa mnanikumbuka na pombe, maisha isonge. Mtakuja kwetu kama mnaenda road trip.
Unajua watu Mtu mwenye ana focus na maisha yako, that person wants to be you.
So mbona mnakasirika?
Nimekwambia a lot of times. Na kwa sababu mtu hawezi kuwa wewe, anaamua kuhate. Because most of
Halafu venye Mungu alikubariki wewe si venye atanibariki mimi.
Alafu unajua watu
Mi kama nilikuja na ndege, wewe ulikuja na meli, hiyo shida yako.
Alafu wengine hata hawakujui, wanakujua hapa kwa mtandao and they hate, you know. They've never met you even in person.
Alafu nyinyi mna mtu anasikia uchungu ati huyu Sandra alipataje makaratasi na ni mlevi. Mungu alinibariki before. Pia wewe omba Mungu akubariki kivyako. Stop being bitter.
Hebu sisi tukunywe sasa tufanyeje? Tunafanya mochari.
Mimi kukunywa naye nitakunywa maana pombe naliliwa na bwanangu, sasa nifanyeje? Mwenye amenipa makaratasi ndo ananipa pombe, nikufe.
Usikufe mama yangu, fungu furuta.
Mimi Mungu alinibariki kivyangu, wewe mimi naweza kuwa mimi baraka yangu ni makaratasi, wewe baraka yako ni kuwa na pesa. Hatuwezi kulingana.
Me I tell you,
Mungu hawezi tubariki sote the same.
Bebe, wacha nikwambie, shida ni wivu. Shida inakuwaga wivu. Don't even focus.
Acha alisema mzungu alificha makaratasi. Unaona, mtu anaongea vitu hata hajui. Mimi nina karatasi zangu, mzungu atafichaje karatasi zangu mimi? Documents zangu anafichaje huyu?
Sandra, all along watu wamewait, wamengoja clap back na hawaoni ile clap back yako ile original. All along kuna clap.
Alafu baby, to make things worse, wanangu anakuja sasa kwenye jikoni anakula. Atakuja atakapa mtamsikia. Mimi niko na inaitwa shtoya baby, ile inaitwaje kwa kizungu?
Store class.
Ni tax.
Store class, yeah.
Kwa kizungu.
Tax class.
Mtu anapataje hiyo? Ongea wewe, nikiongea mimi mnafiki.
Wacha kufaidisha.
Unaweza pata hiyo kama ufanye kazi.
Wacha kufaidisha walimwengu. Hautegemei serikali, period.
Mimi niko under bwanangu ako na ofisi. Mimi niko under kazi yake. Mimi naonekana nalipa tax na sifanyi kazi. Niko under bwanangu.
Bebe, kwa nini unafaidisha walimwengu?
Sasa mkiniambia ati mimi ati bwanangu amefuta makaratasi ndio maana sifanyi kazi. Mimi niko under kampuni yake. Mimi sijaolewa na pena. Bwanangu si pena.
Unafaidisha walimwengu tu bure. Don't
Mimi siwezi kuja kuwaelezea maisha yangu. Mimi nataka mjue mimi mlevi umbwa. That's it. Sasa nifanyeje? Lora, umekuja kwangu umeongea na bwanangu. You know everything.
Hey. Mimi nikisha kujua inatosha.
Nyi wengine mkimaliza kuongea mko bitter na maisha yenu. Mimi si tap tap screen, siombi pesa za kuchangiwa, siombi pesa ya kujenga kwetu, sifanyi hiyo kitu. Bwanangu ashaiwaambia alinipatia €60,000 kujengea mamangu. Piga hesabu hiyo pesa ngapi ya Kenya. Aliwaambia kuna recordings nilirekodiwa akisema mwenyewe na mdomo wake. Pigeni hesabu how much is that? Baraka yangu venye Mungu amenibariki si venye wewe umebarikiwa. Tumeelewana? Mimi naweza kuwa mimi ni fyetu lakini nina nyota ya kupendwa na kupewa. Wewe unaweza kuwa sio fyetu na unahangaika. That's the difference.
Na mbona kila kukisha ni Sandra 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 Sandra. So watu wa focus. Hujafungua live ukaongelea mtu, hujai umsema, hujai clap back.
Kama jana.
Lakini mbona wewe tu ndio content?
Kama jana kina Mwakio na Jennifer walimleta Geoffrey kwa live yangu. Baby, sikujibu hata kitu. Niliweka nyimbo nikaanza kudance. Sina time. Na mimi siogopi mtu. Mimi nikiamua kutumia mtu barua naweza tuma. Naweza tuma hata sasa ni wanangu aje nimwambie nimetukanwa atume barua. I can do that. But I don't have that time. Jana alikuja live yangu, kama mnakumbuka mlikuwa kwa live yangu, niliweka ngoma nika dance. Yes or no? Baby, sikumjibu hivi mpaka wakadrop wao wakaondoka wakaniacha nikaendelea.
Shida watu wanataka clap back mama, lakini umemachua. Wewe
Mimi sina hiyo time. I'm busy na si nilifanya hivyo guys, nilikosea. Music nika enjoy na life yangu. Okay?
Yeah.
Mama, hakuna kujibishana hapa.
Mi siku hizi na kina Lora, kina Amanda ni watu marafiki zangu, wananiongelesha private, wananiambia, "Sandra, si kila kitu unafaa ujibu back huko kwa social media. Saa zingine assume." So me I assume. Hata sasa hivi wakanifungulia live watu 10, nitaenda ni comment niseme mwa na niendelee na maisha, because at the end of the day hawanilishi, hawanivishi, sipumui because of wao. Maisha yangu inaniendea na wao maisha yao inawaendea. Mi natakia kila mtu uzuri.
Halafu unajua tuko kwa society, you can live without, huwezi, unaweza ishi maisha yako bila mtu yoyote, yani bila yeye, bila
Yeah. Mimi mtu anaweza nipatia stress, labda bwanangu sahii tuachane ama nifukuze, hiyo ndio kitu inaweza ni stress.
Huyo ndio mwavuli, mimi nakwambia siku
Huu ndo mwavuli wangu, nyi wengine hamunisumbui. Your opinion,
Hata mimi sina thamana kwa maisha yako kama sio tukutane tulewe.
Your opinion don't matter in my life. Only Bazoo akinambia shut up, I will shut up. Sasa msiniambie hivyo. Okay?
Lakini ule jamaa ulimvunja roho. Bebe,
Baby, niko naongea na bwanangu. Ah,
nikuache.
Unaenda, si tunaondoka. Sasa kumpigia kelele, sasa yeye na hama hama, sasa nitafanyaje? Namwambia nipikie mayai.
11.
Saa 11 tuna nini, baby?
Wanasema uende kwa Keti huko eti analia.
Acha alie, it's okay.
Uendi kweli?
Ah, baby wewe kumbe hata unijui. Acha hata nichukue speaker niweke ngoma.
Niwekee sasa nifanye. Basi sasa tulewe. Can you put me something a little bit up?
Mzungu. Mzungu, they beat me. Ah. Baby tulewe, mimi nishachukua pombe tayari.
Ah, sasa mimi ndio natuma mara headache.
Ah, Aki analia yawa. Okay.
Nakaboda shina.
Alia. Ni mko-host ama mnasemaje? Because hata nikimco-host hakuna mali.
Wacha mimi niteremke. Wacha niteremke.
Lakini baby usilewe sana, tunaondoka.
Mimi nameza dawa za ukimwi.
Mimi pia nishakunywa zangu za ukimwi. Make sure umekunywa maana yake sitaki tukufe. Lazima tujitake care, baby.
Yaani mko-host Utafute chai.
Okay, my love. Sawa baby, tutaondoka. Ameondoka. Wherever you in my life. Aki analia. It's okay, it's okay, it's okay, it's okay, it's okay, my dear, it's okay. In the land of paradise where there is no surprise, no sorrow, no worry at all. Nani?
What's up guys? Nimewamiss, mmekuwaje weekend? Hi baby girl.
Na stress niache. Na stress.
Kwani umeachwa? Sadi Sadi.
Mzungu amenifukuza.
Sadi Sadi, ni nini babes?
Mzungu wangu amenifukuza. Utani you host. Nakuja Kenya kesho na ndege ya mizigo. Wewe hata huwezi ni host, maana hata internet hauna. Mimi nitateseka huko kwako, sitaki. Ah, asikuje hata kwako, sitaki kuteseka. No, no, no. Wewe huwezi ni host. Una hata internet, nitaishi vipi?
Babes, internet si unajua kuna baridi. Kuna baridi, internet haijapata wa kuipanda. Na wazimia mambo. Uko aje? Hi guys, mnaendelea aje lakini? Sadi Sadi, my love.
Utani nimekwambia utaniweka kwako.
Naomba
Ah,
Kwangu nitakuweka mpenzi.
Co-host mtongoze.
Umehang? Kwani mimi ndo nimehang ama ni udem?
Mbona unasema na hang? Hebu nitoke tu. Ni vile niko mbali na kitchen na table room. Acha nitoke huko.
Kuma we kati, kuma.
Wacha tumbane. Wacha tumbane.
Yamethibitisha macho.
Lakini sio umenipa pombe. Mimi nimekuitisha pombe leo. Utajua ujue. Walifira nyoyo zetu wako wengi.
Acha nichukue pombe nikunywe. Manake siwezi jiua kwa sababu ya mapenzi. Hata bwanangu nitamwambia hati vipi kuwa boyfriend amenihurt. Nitamueleza vipi niko na stress why? Naanzaje?
We mtombe tu ukilia. Akiuliza unalia nini?
Hata mboro ya kutombwa hana huyo mzungu mwenyewe, sasa afanyeje? Kaeni hapa muangalie vitabu nishachoka.
Baby ni wanjo. Rewind hiyo. Wacha tombane. So umenipa pombe. Alafu unajua kabisa sizani na pombe umenipa. Ama nani amenipa? Rewind hiyo. Rewind. Eh. Mbona unainyima sauti wewe? Kwani unaogopa? Sherehe hapo.
Kumpenda nampenda, ila sitaki kuumia roho tena. Wacha tu nikunywe bia nilale. Love is a scam, guys.
Usikunywe bia, kunywa tekila nitalipa. Aje asemee hapa. Anampenda. Eh, kuma nini? Sandra, umenifunza maisha mabaya na wacha nikwambie, nataka kugeuka mbele ya watu wako hapa 2000.
Baby, huwezi nigeuka mimi, we role model.
Hebu unajua, wacha nikwambie kitu moja. Kuna siku kuna mtu alifungua live akasema, "Oh, Lora anatembea na mtoto mdogo. Oh, si unani control hiki maisha yangu na sipendi." Kitete kitete taratibu nitaumia. Baby, alafu unajua tangu nifanye surgery ya kupunguza mwili, pombe haziingii. Yaani nikipiga glasi,
Alafu baby, nikwambie kile kinanikasirisha.
niambie baby.
Hizi matiti zangu za taki nilimpea akazinyonya kisawasawa.
Sasa utanisindikiza na mimi taki baby.
Of course. Na mimi huwa sipeani matiti zangu ovyo ovyo. Hizi ni niko na insurance
Akanyonya baby.
for free.
Baby tumblock.
Na nisikia kulia.
Tukatokwa na kuma zetu. Vuruta baby, kuja usipokuja niite kuma.
Salama.
Wacha.
Acha wawane.
Unajua hiyo wimbo kumbe? Wacha firane. Wananisenge ampende sasa, amfanyeje? Amtoe kafara. Hata sisi tunampenda lakini asizengue. Hawezi kushinda Rasta. Rasta big boy in Berlin. Abasi karibu atuue. Lakini hawa mabeshe wako hapana. Mimi sitaki.
Baby, hata huyo rasta wa Berlin. Matiti zangu kwa akishika hivi namwambia lipa 50 euro, 100 euro.
Baby wanasema ati I'm not your true friend.
Ah, achana na hao, wewe ni role model wangu.
Wambie in your life you want to be me.
Of course.
Baby kwa nini umenipa pombe ya supu? Maji Ya moto ya
Maji ya moto yamekuwa baridi. La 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 la.
Mimi nataka kutombwa.
La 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 la.
Wazidi. Tunaenda kwa Sandra. Amka uvae. Ama tumchukulie
Harakisheni.
Wacha tu. Nelson ane dona si tuinue. Sawa? Amka uvae. Wacha tufirane. Hatuko sketi, si tuko na platform keti kuma tu.
Umekunywa nini hiyo asubuhi? Sasa hii saa ngapi?
Hatuko Amanda, tuko mutu keti nani Jof. Tuko na platform, hatuna platform Sandra. Mimi ni rafiki ya influencer. Rafiki yangu ni big influencer. Ah, mimi nakula unga baby, mbona nimelewa haraka?
Naunga hapa baby, kuja tuvute. Leo nataka nichanganyikiwe. Ndo mapenzi ya heart.
Nataka umpe urudi unga.
I'm heartbroken. Oi. Baby, I'm heartbroken. Unajua wewe ni rafiki yangu nakwambia ukweli.
Bebe,
Amanda sijui ako wapi, nifaa nimwambie Amanda kuwa naumia.
pandisha Amanda hapa atupatie advice.
Amanda, guys, siwezi wadanganya. I loved that man. I was in love, guys. Mimi I'm a gangster but
Wapi Amanda? Pandisha Amanda tu advice.
yeah.
Unajua acha nikwambie baby, ukikuwa na group of friends, uko na mmoja wazimu, uko na mmoja mpole, uko na mmoja mjinga, lakini mimi leo umenipa bag. Joffrey kuma ya mama yake. And then mseme na mimi Joffrey mtanirekodi tukutane surprise tuongee Kiingereza.
Guys, I am a gangster but I was in love. That's why I'm hurt. And let me tell you, I will heal.
Atipi
I will heal and I will move on with my life.
akanunue dona.
Kuma wewe na mapenzi zako za uongo. Kwa mapenzi zako kama ni za content wewe keti.
Twenzetu.
Kuma tu. Niache.
Anakutumia baby, anakutumia.
Niache. Wale bila huyu mwanaume nilimpenda guys, mimi napenda Kuma wewe.
Chemilecho manywele, chemilecho manywele, chemilecho manywele. Nalia nalia pole, nalia pole sana. Ah! Baby, manywele, mama mama mama, hujui baby. Yani kwanza alivyoniuma akaniambia nipe rafiki yako. Baby, niliuma tumbo ya kuzaa baby. Yaani baby, wacha nikwambie leo mtu anaweza kutukana chochote lakini asikutukane na rafiki yako unayempenda.
Baby, mimi mapenzi huwa inipendi.
Ah, ngoja nikwambie kweli, nisikize baby.
Yani mimi
Yaani nitukanwe na kina sijui lakini alafu amejua mimi na wewe ndaki ndaki. Eh?
imagine.
Yaani hiyo kitu ngoja leo ni confess iliniuma baby. Nikasema kuma nimtilie sumu, nichukue manywele kuma ya mama ya mama ya manywele na ya mama ya mama ya manywele na mama weka nalia pole, nalia pole sana. Nilidhani nimepatikana. Akaniambiaje nimpe wewe. Wewe Sandra, I want to fuck your friend. Baby, roho iliniuma. Nikakupigia ukaniambia baby kaza. Yaani wewe roho yangu, wewe my person, wewe my G. Ukaniambia wewe leo.
Usijali baby, mimi niko na wewe mpaka wanaume watuue hii Berlin.
Unajua uliniambiaje? Uliniambiaje? Uliniambia nikaze.
Kama ex wangu alitomba rafiki yangu baby akampa mimba hii Berlin na niko hai, sembuse ukati wa wiki 3 baby. Baby niache, niko na depression.
Uliniambiaje? Unakumbuka? Unakumbuka nikikupigia? Ukaniambia nikaze. Ukaniambia mimi ni
Baby kunywa pombe kama mimi sasa nakunywa nilepuke nilale maisha isonge.
uliniambiaje?
Acha nikwambie mimi kijana.
Anasoma comments, anasoma comments sana.
Exactly, ana tolerate nonsense. Mwambie akapima ukimwi basi.
Umemwambukiza hujamwambukiza bebe?
Nimemwambukiza.
Asante.
Manake mimi nakuwaga na ukimwi.
Ambia
Nendeni huko. Saizi anybody can say anything. It's not my business, bro.
bebe, piga ile dawa ni ile dunia ilikuwa ile wimbo yetu ilikuwaje?
Baby, hao watu wanafikiria mimi najali hizi.
Unajua wewe shida ule boy ana focus kwa comments.
Akimaliza kufocus.
Lakini unajua ni marafiki au tu ni marafiki wa Sandra wanaenda huko kuanika.
Na ni wa Kenya Menes, ni wa Kenya.
Najua mi wacha nikwambie mi na zoom.
Nine Menes, usiseme friends. Sandra has no friends by the way. Sandra hananga marafiki, ni wa Kenya. Mi najua Sandra, nakaaga na Sandra na kulanga ananga friends.
What? Wakenya si ni watu wabaya.
Wale watu wanamsetia yao.
Imagine watu walikuwa okay, hiyo time nikikuwa na yeye, mbona mkumwambia niko na ukimwi sasa hivi naambia mimi mlinipima mkapata na ukimwi. Kama yeye labda alikuwa na ukimwi zake, mimi asiniambie by the way.
Maybe nikuja na hizo vitu tupime live.
Of course, wewe unajua baby, nimekuwa hospitali juzi, nilikuwa na mimi bwanangu nikapimwa kila kitu. Hii nyumba yangu napimwa kila mwezi.
Baby, ukimwi inashinda cancer baby.
Maanake mimi nazunguka. Yeye ameona ukimwi ni mimi nitakufa. Ah, sasa mnaenda kumwambia hivyo ndio mimi nikufe.
You.
Sikufi ngo.
Chomi nini mbaya? Ndo naamka.
Ah, chomi sitaki kujieleza, nishachoka.
Hakuna mtu ananiona bebe.
Ama Sandra ujaribu kudate mtandao.
Mimi sasa nimeamua nibaki na guka wangu, yeye ndo ananipenda. Mimi si niko na swali.
Ehe.
Ushai date mtu alafu anasikiza opinion za watu?
Ndo nakwambia ama ujaribu mtandao.
Mtandao si type yangu, mimi nakwaga na tests.
Oh. Lakini sasa ule unajua nimeona analia kulia.
Akimaliza kulia atatomba wale watu wa comment section alafu alale. It's normal. Mimi maanake sijapandisha mtu hapa nipatie advice about my relationship.
Atukupea advice kuachana ni kawaida. Si mimi nilijua mtaachana, si nilikwambia mtaachana kwa WhatsApp.
Na mimi nilipost nikasema munisupport mpaka Valentine. Valentine ishaisha. Niliwaambia munisupport mpaka December? No. Sasa mimi nilikuwa najua chenye nafanya.
No, ulisema hadi Valentine na nikakwambia mtaachana, niliona mtaachana tu. Ukasema mimi ni mchawi.
Lakini uzuri nilifika Valentine, hiyo ndio ni mission yangu, nishafika Valentine. Sasa comment section wanafikiria me I will cry because you are going to comment bullshit.
Lakini at least umerudi TikTok. Unajua ulikuwa umehama TikTok juu ulikuwa umepata mape chekesha.
Imagine. Ah,
Ulikuwa umetoka ofisi.
hata wanaume wangu waliniblock. Unajua wanaume wangu wa Berlin waliniblock. Mimi sasa hapa Berlin wote wanitaki kwa sababu wananiambia niko na boyfriend. Sasa sijui nitawarudia vipi.
It's normal, Sandra. Ama ujaribu Kanairo.
Sasa jana nataka niongee vibaya mimi sitaki kuongea.
Kanairo Sandra ameachwa. Like,
Mimi ndo nimemwacha Menes.
oh, comment section huko inasema ati ni yeye amekuacha.
Mimi si ndo nimesema tangu asubuhi simtaki. Mimi ndo nimesema simtaki nikatoa zile video zake. Hajaniacha, mimi ndo nimemwacha.
Ala.
Mimi siachiki, mimi naacha. Mimi naachanga, acha nikwambie nimechoka, sitaki. Sitaki hiyo mapenzi ya vile.
Lakini Sandra usijali, kuna hadi the new guy Mr. Ndongo. Uko na watu unaweza chagua Kenya.
No, sahi kuna mtu nimemtaka ako Nigeria.
Umemeet Mr. Ndongo?
Kwanza nataka kurudi kwa lesbian because I think huko ndo nyota yangu iko.
We? Lakini ukijana na kustress, usikuwe stressed. Hey,
Nilikuwa nampenda Mene, sasa mbona nifanye mnafiki?
si ndio unajua ulikuwa unampenda, si I can tell.
Si mimi nakwambia true story of my life. Nilikuwa nampenda lakini sasa kama mapenzi ni hivyo mpaka
Ametuma hadi siku hizi uchambi watu.
si, ndio maanake nilikuwa na try kuchange pole pole for him. But alafu yule mwanaume ananiambia kila siku anani remind of my past. Sasa nikufe. Hiyo kitu nilikuwa naambia kila siku sipendi.
What do you mean your past? Alikuwa anakuambia kitu kama nini?
Anachukua zile video zangu za TBT ananiforwardia ananiforwardia. Sasa akiniforwardia namuuliza for what? Unajua mimi nina mdomo. Namuuliza sasa nifanyaje hizo video nijitome nazo. Ananiambia no, I'm just sending.
Asijaribu kukuta. Baby, tunavaa viatu nakuja. Nakuja kuconsole.
We? Na si umpigie muongee, mwache historia live.
Amenikosa mara 10 nikakataa, amenitext WhatsApp nimeona hapo juu akaniambia we need to talk privately.
Ene, ene,
Wakati yeye ndo ameleta kila kitu jana usiku hajalala mwanaume ako live usiku na mchana.
ene, ene.
Alafu kitu kingine mimi nasema imekasha juzi. Mimi nimeanza kunyesha.
Before ninyeshe huwa nakuwaga na hasira. Sijui kwa nini. Juzi nilikuwa nimefunga.
Hormone, hormone.
Nikamtext, nikifunga mimi siongei naye the whole day, naongea naye usiku nikifungua because nikiongea naye nitamwambia nitombe, nitombe alafu hairuhusiwi. So nilivyofungua jioni 5:30 nikampigia.
Wakutoni.
Mhm.
Alikuwa live, nikamwambia mute hiyo live yako nitakwambia kitu. Nikamwambia mimi nasikia kunyonga kwa sababu na manyege.
Ehe.
Akaniambia okay, I'll call you shortly. Let me end the live. Alikaa live mpaka saa 8 usiku. Nikaanza period saa 9. Siku nyonga.
Eh.
Kwa nini hukunyonga? Kwa nini hakukunyonga?
Kuma yeye. Ajali kuhusu feelings zangu na nyege zangu.
Hiyo kwanza ni makosa.
Mimi nikiwa na nyege nina hasira.
Hiyo ni makosa. Kwa nini hakunyongesha?
Menes, muulize Lora atakwambia. Mimi nishaipiga ex wangu kwa club, Lora shahidi, kwa sababu katakuja na mimi nyumbani. Kwa nini hutaki?
Kwa nini?
Kwa nini? Alafu nika comment kwa live nikamwambia, which kind of a man are you? You are on live the whole night and your girlfriend is calling you.
The girlfriend wants to fuck.
Oh.
Akwenda katombe comments.
Atombe kuma mamake.
Kuma yeye. Ilibidi hiyo siku nimwambie bwanangu ang'ang'ane hata nitie hata ile torch.
Akakutia tochi.
Bwanangu ananiambia niende kwa hao na wananitopa tomba, yeye ametaka kulala amechoka. Sasa nitafanyaje? Nikakuwa na depression.
Umenipa pombe.
Ala.
Anataka socks ndogo ama nipe socks.
Ani understand feelings zangu.
Uko mgeni hapa.
Kama unitombi unisaidiki maisha, achana na mimi. Niache.
Na sasa so jaribu kumcall muongee kiasi.
Niache.
Hey, Menes.
Unijui kumbe Benesi. Lora mweleze mimi hata nikakupenda vipi mimi nina kiburi ile 100%.
Menes.
Mimi sawa za mwanaume.
Mama mgeuke. Tuko na rasta wetu.
Ukipata nyege ndo utamtafuta, shauri yako.
Ah, ko Berlin Sandra hawezi kuwa na nyege Berlin, labda Cologne.
Nyie mnijui mimi Berlin simu tu halo.
Berlin mimi ni shahidi.
Where are you?
De Berlin mimi ni shahidi wa Sandra tu.
Wanaume wananipenda, wananitaka. Mimi ni simu tu halo. Come and pick me. Immediately mnaona nachukuliwa bana na next location. Mimi nyege hizi ni huwa Berlin. Ni vile niliamua kuchange. I changed for him. Niliacha mpaka wanaume wangu wa Berlin wote niliwablock. Mimi siipata mwanaume simu yangu. Huyu mwanaume alikuwa anampa simu yangu mpaka password. Walai bilai. Mnajua, mliona nikimpea. Wewe una mdomo, manake wewe unaongea na mkundu.
Mimi nimekutisha.
Manake wewe na mama yako mnaongea na mikundu. Mama yako akidongoa na wewe unadongoa, mnasagana mikundu.
Eh, atombe mama.
Mama yako akidongoa na wewe unadongoa, mnasagana mikundu mikundu. Wengine wakisagana kuma kuma, wanasagana na mama yako mikundu mikundu. Kuma wewe.
Au ndo anaenda huko kukuchomea.
Kuma la mama yako msenge umbwa.
Eh, we.
Nelson. Baba karibu mwanangu. Ngoja mwanao amerudi Sandra, ngoja kidogo. Na Sandra, Sandra nitumie address.
Au ukuje. Harakisha. Kwani baby si una address yangu? Kila siku natuma address nishachoka.
Au baby na nitumie.
Huyu demu kila siku nampa address
Ati kila siku.
Hebu usiniite demu mimi sio demu kuma.
nishachoka. Kuma wewe tu.
Nitumie.
Sasa fanyaje?
Baba, how was school? Auntie Sandra is sick. She lost her teeth. I don't know, she fell on the stairs and I have to go to the doctor now. Yes, fell on the stairs and lost.
Address ndio hiyo, harakisha.
Okay.
Anasema anakupenda. Hata we Sandra, calm down, hata wewe.
Do you wanna eat something like should we do you wanna eat down?
Ah.
Niacheni jamani, niacheni. Kwani lazima nipendwe? Ah, kila mtu apende mama yake na baba yake.
Yeah, you have lost your teeth. Umepoteza meno lakini unaongea kama mbwa.
Baby,
Yeah,
kuja na tekila mbili.
niko tatu. Nakuja na tatu.
Kuja na tekila mbili. Mwambie bwana wako nina kreti 7 hapa za bia na mawiski kila aina.
Niko na tatu. Wacha mbili tatu.
Sawa, kuja na tekila 3, usikuje na chesa.
Nalia pole nalia.
Aya Sandra,
Wacha nimwambie bwanangu ataka nyama gani anunue aje atupikie tukikunywa.
Atarudi kitambo njaa
Sandra, hebu tuongee bila we kukasirika na usikasirike, kwa sababu wewe na huyo kijana mnapendana, si muongee.
Menes, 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 Menes.
Hai papi.
Unajua shida Menes, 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 Menes,
Mwambie aje hapa nimwambie shida yake.
Eh?
you know the problem with that guy, like nimekuwa kwa live yake and the guy is like focusing on the comment section too much. And you know there's and there's a comment that somebody even wewe ngoja nyamaza ama
Ni Sandra jana ulimwambia.
Si nilimwambia baby kwa simu yuko hapo.
nikudrop.
Jana tulikuwa live, alimwambia sirudi kufocus na comment section, akasema sawa. Saa na mkasai nashangaa.
Nice, kuna mtu amemwandikia akamwambia ati Sandra ako married na mzungu bla bla bla.
Mwingine akamwambia bibi ati mimi nina ukimwi.
Pima na kujia na vitu simi daktari.
Kuja nazo baby unipime alafu unipime mpaka mimba juu kwa juu za kwa ana kimboro cha kudunga za kwa niko na mimba na nanyesha at the same time. Na uogopa ule mwanaume, simtaki tena. Kwanza njoo alafu jioni ex wangu atakuja atatupika. Twende shisha. Fanya haraka.
Unaenda wapi shisha pepe?
Vaa vizuri maanake mimi na kigeugeu naweza geuka anytime tukaondoka tukaenda somewhere kuchill.
Lakini Sandra, huu girlfriend yako ana worsen this situation.
Mgani?
Wewe
Menace, I love you.
ndio unafaa uambie Sandra nini?
Hey, Menace.
A calm down.
No. I know what I'm doing. You know, like at the moment, Sandra is like boiled up. You know what I mean?
Lakini unajua kama Sandra ni rafiki yako unafaa uambie Sandra what is right.
What is right? Tell me what is Tell me what is right.
Okay, what is right, man? Menace, me, no.
You are no.
Menace, let me explain to you.
Sandra, the question was mine. Menace, tell me what is right.
Sasa I feel like una gaslight hii situation.
I am not gaslighting. These two people are my people. So like, you know, when, let me tell you something. When your friend is, I was by him and I'm by Sandra. And I'm going to Sandra like now as we're speaking. I'm not gaslighting. I want her to be happy. And let me tell you, hawaachani leo wala kesho wala mtondogo. Mimi ndo milio jambo. Keti atakuwa Berlin anaingia Friday.
Menace,
Tap tap the screen.
We Sandra, wewe wacha kuongea na mtu wako, msiachane.
Menace, wacha nikwambie something.
Yes, baby.
Wacha guys, sitaki kushout, sitaki
Tena kukohost uchukue guest.
haina shida, wacha nikwambie before niko host mtu yote. Let me tell you the truth.
No.
You don't even know yourself.
Jana nilimkosea.
You're just going.
Me, I always admit my mistakes, okay?
Give me my
Menace, yesterday I was wrong. Nilimtukana. Nilimwambia tombwa kwa kizungu, okay? Nilikuwa mlevi, nimechanganyikiwa. Nikarudi kwa akili zangu baadaye.
But you give me my
Nikakuwa live na Mwakio na Jennifer, nikamwambia Jennifer na Mwakio, wacha ni drop niende kwa mtu wangu nikaombe msamaha.
remove come around.
Menace, mimi nikaenda kwa live yake nikaomba msamaha. I said sorry kwa live yake. Tuongee tu polepole tuelewane.
No, and
Tukaombana msamaha. Sasa mimi nikamwambia I'm sorry, nilikuwa nataka tucheke hiyo kitu maneno isha, alafu tutaongea WhatsApp more, but nilimdisrespect kwa live, so I had to say sorry on live. So nikamwambia pole.
so I will come
Yeye bado anasoma comment, watu wakaanza kumwandikia hapo kwa comment. Mimi nilikuwepo kwa hiyo live. Watu wakaanza kumwandikia drop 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 drop. Mimi nikamwambia, "Oh, I came to say sorry but you want to drop me because they are saying drop me. Okay, drop me." Akanambia, "Yes, I will drop you." Akani drop.
kwenda dola sahi. Endea better sahi.
Mimi nikafungua live yangu, sikumtusi.
Unaona ni Fanta and water.
Nikafungua live yangu nikafanya mambo yangu. Hata jana Geoffrey alikuja kwa live yangu akaanza kunitusi. Mimi nikawa nasikiza ngoma. Jana sikutaka maneno na mtu. I was having my good time.
Tetezi wa kule.
Mimi nikamaliza nikalala, okay?
Hey, baby yako.
Nikapata alinipigia usiku, mi sijui, I think alinipigia usiku, mi nilikuwa nimeblack. Asubuhi akanitumia screenshots.
Niangalie.
Kuna demo anaitwa sijui Limpsi Limpsi amemtag kwa video zangu za kitambo, mi na ex wangu, mi na ule mzungu akamtag akanitumia, nikamuuliza, so what should I do with this screenshot, like nifanye?
I know it's Tima. Come and see you.
Akapiga, nilikuwa live, nikamtext, nikamwambia I don't want to speak. Mi nikiwa na hasira nitakutusi, usinishipigie simu. Nikamwambia I don't want to speak.
Just remove your trouser.
I will talk to you when I'm relaxed.
Show your
Akajibu hiyo message ya what should I do with this screenshot, akaniambia nothing. Nikamwambia then don't send me those things.
Amevaa legging in.
You keep on reminding me of the things I did in my past. I'm not there anymore.
One.
Mimi mwenyewe Menace, kuna vitu nilifanya kitambo ambazo mimi mwenyewe I'm not happy about it. But wewe ukishinda ukinirudia rudia rudia, I'm like hello.
Yeah.
My jeans.
Unanifeel?
Like, yeah, lakini
Ngoja ngoja Menace, wait.
Lazima
Mimi nikakuwa live yangu na kunya na enjoy maisha yangu. Nikaona ananitext bado vitu vingi vingi, akanipa hasira zikapanda. Nikatangaza kuwa mimi niko single.
tuko single, tuna enjoy.
Nimekosea. Alafu akafungua live akaanza kuhadithia watu kuhusu mimi.
iza
Ngoja Menace, akafungua live akaanza kuwahadithia about me. Akapandisha watu kwa guest wakampa advice, alafu akaanza kuni co-host. Why are you co-hosting me? You already people told you everything about me. They advised you about me. So leave me. Because I'm toxic Menace and I'm a bad person, I'm a witch. Then run. Akaongea kwa live, mtu akacomment hapa akasema ati amesema My heart loves Sandra but my mind wants to walk. Mi nikamwambia don't walk, run. Menace me, I continue with my life.
Sandra, what you're doing, una worsen the situation.
Sandra, umenitumia address mtoto unatoa.
Kenye iko ni relationship ziko na up and down, right?
Na relationship
Okay, mbona tusiongee WhatsApp before? Mimi nimeamka nikampigia by the way, nika call back nilivyoamka. I think alikuwa amelala, I don't know, mimi nimeamka mapema leo. Kwa nini yeye anakuja kuongea live, mbona asinipigie simu ananiambie, you know what?
Menace,
One boy don't
This and this was wrong, this was right.
Menace, Menace. Unajua kitu yenyewe?
Hii si mara ya kwanza huyu kijana amenifanyia hivyo.
Show me, wait.
Ashaipigia mpaka sistangu nikaingizwa kwa call. Akaambia sistangu Sandra is tulipoanza Ramadan, I want to confess.
She's an
Since I came back after Valentine, huyu kijana sijaongea naye 3 days kwa WhatsApp.
I want her to come when you got so that everybody Napenda hilo.
Kwa TikTok tuko live pamoja, lakini WhatsApp siongei naye. Na blue tick na mwassume that's me. Nikiwa na hasira napenda kunyamaza. Akampigia sistangu nikaingizwa kwa call. Tukaongea mpaka na kina Amanda. Nikasema ah, tatu nimsamehe. Unajua bado ni katoto hivyo.
Samehe usimsamehe. Rafiki ya Sandra ni mbaya, mimi ni rafiki ya Sandra.
Sandra, si mko host muongee nyinyi wawili.
Baadaye tuacha tuleo tumekohost kama tumelewa.
Aki huyu rafiki yako huyu girlfriend yako Sandra ndiye anaharibu hii maneno.
Menace, Menace. Tommy,
Tommy.
Utabaki single na labda yako na mtu.
unajua unajua makosa yenyewe.
Mimi sina mtu natafuta.
Ngoja, hata sitaki kuadvise wewe. Mwenyewe nakujua.
Na advice
Nasema makosa yenye kati anafanya, makosa yenye kati anafanya, analeta vitu online wakati wewe ulimwambia unataka vitu private, nakumbuka.
Eh.
Alafu pia jana,
Alafu apart from that Chomi, no, apart from that, I feel bad. Yeye akipa
alafu
Nelson,
pia jana ulimwambia usifocus na comment section. I guess hizo vitu tulimaliza.
kwa alafu mimi hata niwaambie guys, hata saizi nimekosana na yeye. Sitakubali mtu apande kwa live amdhalilishe yule kijana. Ati amwambie
Aya, fanya aje, si mko host.
Lakini saa hii ongea na yeye.
kwa nini yeye no Menace pia wewe enda kwake ukamwambia makosa yake. Kwa nini yeye anapandisha watu kwa live, watu wampatie advice about me and him, alafu anatolerate anawasikiza like for what? Watu wamesema niko na ukimwi.
Ati kitu.
Wengine wakaenda wakasema ati mimi sijui ni mbaya, I'm toxic, I'm a bad person. All those things anasikiza. Do you think it makes me feel happy?
Nimeona mwingine
Because people record everything. Asubuhi nitajipata kwa FYP ameongea na watu.
yeah.
Mimi nimeco-host mtu ama mimi nimeinvite mtu aongee rubbish kumhusu.
Huyu ni mimi peke yangu.
Lakini Sandra, si unajua ni comment section inaongea.
Menace,
Si comment alipandisha mtu kwa guest.
Eh, comment section pia Tommy ni wabaya.
Mbona unielewi Menace guest? So ulize hao watakwambia.
Oh.
Menace,
Mpaka Pesha akaenda kwa hiyo live akamwambia ukweli. Si uambie amepandisha sio comments.
Menace, usiogope maneno tutamaliza. Hapa tunapiga story.
I think huu girlfriend yako anataka kuona ukiwa single Sandra. Jichunge na yeye.
Chomi basi mko host kama unataka.
Mimi nataka kutomba Sandra. Menace,
Sandra, si umko host na najua unataka. Roho yako najua inataka.
atumkosa hii. Menace, ninaenda reve. Ninaenda reve.
Mimi niko na hasira mbaya huyo.
Menace, hode matu, hode matu. Ninaenda reve nichukue tekila mbili alafu tutamkohoa. Menace, najua unanichukia. Na sija By the way, let me tell you, mi napenda sana Keti.
Ah, sikuchuki.
Uliza sana nachukia Keti. Na mi kwanza nafurahia hii mchaka mchaka kwa sababu Keti Ijumaa ako Berlin. Berlin tumechukua hoteli from Funshtane. Yaani ni mchaka ni clout, ni clout.
Ah, kumbe ni cloud. Ah, ni ati.
Wewe unamsikiza Lora?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.